Mimi sina muda mwingi. Unajua tena kuna rafiki yangu kule ananisubiri.
Mara hii hata kukaa kidogo.
Kuna sehemu tunaenda mara moja.
Sasa dada, basi ngoja kwa nimsindikize mpaka hapo.
Haya basi wewe kurudi, si unajua nataka unisindikize kule nilipokuambia.
Haya, haina shida.
Haya poa.
Haya.
Shemeji. Asante, nashukuru.
Haya karibu.
Ah, shukrani.
Karibuni sana wageni. Tena nitafurahi kweli wageni wangu, karibuni sana.
Kweli sasa hivi wanaume hamna. Yaani mtu unamuona dakika na anampenda na unataka umuoe.
Samahani dadangu, lakini
Sasa sikia nikwambie. Sio umekuja pale umeniona afu ukanichukulia labda kama mimi watu wengine. Mimi sio malaya. Sijui unanielewa? Watafutia wa malaya wenzio uambie maneno kama hayo, sio mimi. Sasa sikia nikwambie. Sio umekuja pale umeniona afu ukanichukulia labda kama mimi watu wengine. Mimi sio malaya. Sijui unanielewa? Watafutia wa malaya wenzio uambie maneno kama hayo, sio mimi.
Wewe vipi wewe na wewe babu? Wewe unauza mama ntilie unanikatalia mimi.
Fanya mambo yako, sitaki unifuatilie wewe mwanzo na mwisho, nishakwambia sikutaki.
Wewe kufuatilia nani wewe? Beba ndoo hapo kachote maji fala wewe.
Kwanza unaanza kwa na mimi wewe, unaanza kwa na mimi.
Mimi naishi na wazungu wewe.
Unaishi na wazungu sasa, kama unaishi na wazungu hapa umefuata nini?
Wewe nani? Nenda bana.
So wewe nenda huko bana wewe.
Toka kabisa hapa.
Nenda huko wewe.
Karibuni.
Kidoti. Kidoti.
Sitaki, niache. Kidoti kidoti nini?
Halo. Niambie Omari, vipi? Sasa ilo sawa naliongea ndugu yangu, mimi nipo njiani hapa, nipo barabarani kwenye kelele. Tutaongea baadaye rafiki yangu. Tutaweka sawa tu. Basi sawa.
Sasa mbona kama hivi? Ni kitu cha kuzungumza mimi na wewe Kidoti. Kidoti. Nini shida? Mbona umeondoka tu ghafla kule?
Kwa hiyo ina maana umenitoa hapa umeniambia sijui twende kule nitoa ndo yule. Sasa wewe unawezaje ukanipeleka kwa mtu kama yule?
Kidoti, tambua yule ni ndugu yangu mimi, ndio maana nikaamua nikupeleke kule nikakutambulishe. Kwani kuna tatizo lolote?
Ndugu yako kwani ina maana wewe hujui kama yule ndo aloka amenitongoza mimi? Na matatizo yote yametokea kwa sababu ya yule. Yule ulijui au? Kwani nilivyokuwa nakwambia kuna mtu mimi ananisumbua ananitongoza sijui nini kule kazini, si ndio yule? Kwani kichwa chako kipoje na wewe?
Kidoti, mimi sijajua kama ndo yule aliyokutongoza.
Ndio yule sasa. Kwa mimi ningekaa pale nafurahia sijui tunakula kwa raha gani nilikopo naye.
Ina maana kakaangu mimi ndo kakutongoza wewe?
Halo ndugu yangu. Sasa hapa unaweza ukaniambia kwa sababu hapa kidogo umetulia hapa, hali ya hewa imetulia.
Mimi sikufahamu lolote. Na isitoshe naomba msamehe kakaangu kwa sababu mimi mwenyewe kwa kuwa sikutambua. Laiti kama ningetambua mapema kwamba yule amekutongoza, mimi nisingekupeleka kule Kidoti. Please. Nakuomba punguza hasira.
Bana wewe, sikiza nikwambie. Hakuna cha kupunguza hasira. Yaani ungekuwa umejua maneno aliyokuwa ameniambia yule. Aliniambia maneno machafu machafu.
Sikia sasa nikwambie ndugu yangu. Mimi naweza nikakusaidia rafiki yangu. Mimi bwana kuna mjomba wangu. Upande wa mke wangu ule, ndugu yake. Haya mambo kwake anaweza vizuri tu.
Lakini
Siku tatu sina amani kwa maneno yake aliyokuwa ameniambia. Afu sasa hivi unaniambia nisamee nisamee nini?
basi sawa, nisamehe hata mimi pia kwa kukupeleka kule mpenzi wangu.
Kwa hiyo tukienda pale tatizo letu litaisha. Mimi nitakupeleka kwa hilo ndugu yangu, sio na wasiwasi wala nini. Bei ya urafiki tu. Mimi ananifahamu. Nafu wewe utapita kwa kutumia njia yangu mimi yani. Umeona bwana, mimi nikifika pale nikimwambia bwana mimi rafiki yangu hivi na hivi, tunajuana, kwa hiyo sasa yeye mwenyewe anajua jinsi gani ya kutusaidia sisi.
Naomba nisamehe mimi. Nilie lazi na kuahidi hatutakanyaga tena kwake. Sawa? Nakupenda sana Kidoti. Kweli naomba nisamehe mpenzi wangu. Please.
Mimi nakusamehe kwa sababu kwa vile wewe mwenyewe ulikuwa hujui, lakini sijapenda kitu ambacho umenifanyia. Ila mambo yasiwe mengi. Mimi nimekusamehe.
Kweli mpenzi wangu eh? Asante, nashukuru sana.
Mbona utaachana tu wewe? Hamna mjanja wewe. Wewe ngoja uone. Nafu utaona sasa. Kwanza huyo kiboko baba. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Alafu yule mke wangu yule, ana mtu wake ambaye alizaa naye mtoto mmoja yule. Alikuwa bado ananisumbua sumbua kwenye mahusiano yetu. Muda mwingine anaingia, anakuja pale nyumbani pale, yani anajiachia. Mimi nikamwambia bwana. Bwana we, jinsi alivyofanya sasa, alivyomfunga mpaka leo hii nakwambia, jamaa haonekani. Na hapo sasa mimi mwenzako sasa hivi na relax tu, mapenzi yanaendelea fresh tu, sina matatizo na mke wangu, ndoa inaendelea, maisha kabisa, Mwenyezi Mungu ananijalia. Hivyo ndugu yangu, na wewe nitakupeleka, tatizo litaisha, usihofu wala nini ndugu yangu. Basi sawa ndugu yangu, mimi kuna mizunguko hapa naifanya hapa. Tomorrow kama tulivyokubaliana basi. Haina shida.
Ndugu yangu nimekuita hapa nina ubuyu.
Ubuyu tena. Kwa nini huyo Danadia?
Si yule mdogo wangu.
Nani huyo? Kidoti?
To yeye huyo.
Kafanyaje tena?
Hey, shoga yangu kaja juzi hapa. Kaja hapa nakutana na mgeni.
Geni.
Kumuuliza nani? Huyo dada nimekuja kukutambulisha, huyo ndo shemeji yako.
Kumbe yule blaza wangu yule Omari, si unampata yule?
Namfahamu vizuri blaza yako mwenyewe, tena nishindwe kumjua mwanangu.
Mwanangu uweze amini, yule alikuwa anamfukuzia shemeji yako.
Yaani kwa jinsi tu nilivyomuona. Yaani mdogo wangu kapotea. Unajua kapotea? Yaani mwanaume hana mbele, hana nyuma, mweusi, yaani hata mimi nina rangi ndugu yangu.
Alafu mwanangu kumbe yule kisimpite yule eh?
He?
Yaani yule mwanangu asione piskali eh?
Alivyomsindikiza karudi, nikamuuliza ndugu yangu, umepotea wapi? Umekosea njia? Hivi wewe uone wanaume wazuri masharobaro wanakuja hapa wanakupenda, wanajishaua, unakataa, unaenda kumchukua mwanaume kama yule hata aonekane usoni? Hivi wewe una nini ndugu yangu? He, shoga yangu baada ya kumwambia hivyo. Sikama kabisa.
Yaani kilichotokea, mimi si ndio nilienda kumtambulisha mwanangu shemeji yako, nikamchukua nikaenda kumtambulisha kwa yule ndugu yangu Omari.
Ya. Ndio.
Sasa nafika tu pale, kimewaka. Kimewaka nakwambia, shemeji yako baada ya kumuona tu yule Omari.
Kama nakuona
He! Uweze amini, akatoka nje mkuku.
Watu wengine hawana hata bahati jamani. Hivi unajua kamkataa yule kaka? Anafanya kazi bandari.
Usiniambie.
Bila yeye shoga yangu magari hayatoki. Yeye ndo wa kuandikia, asaini, akisema hapa leo topo hakuna kitu kutoka.
Eh? Wewe. Kwa mdogo wangu kachezea bahati.
Yaani kaichezea bahati tena kaichezea shilingi shimoni.
Sasa mimi nakaa najiuliza kuna nini? Sikupata suluhisho muda huo. Ikabidi na mimi niondoke. Si ndo nimkuta shemeji yako yupo ndani, anaanza kunilaumu. Oh, kwa hiyo wewe ndio umesababisha mimi niende kule?
Sijui nini. Mimi nikamwambia mimi sielewi kitu gani kinachoendelea, si ndo ananipa mkanda huo mwanangu.
Shoga yangu bora hata hiyo bahati ningeipata mimi.
Wewe tena.
Hai, ndugu yangu, bahati kama hizo watu wanazitafuta.
Haufai. Haufai, usidanje jaribu mwenzangu kwa mbele litakugonga, maana sio bahati yako.
Ndugu yangu, bahati zingine sio za kuzichezea.
Ananiambia mimi yule alikuwa ananitaka muda mrefu na alishanitishia kunipiga.
Sahihi. Basi mwanangu haina shida. Mzali mchumba mwenyewe alikupa anakupenda wewe. Angekuwa anampenda blaza yako. Yaani wewe usipate tabu yoyote kwa sababu angekuwa anampenda blaza yako, angekuwa kashaondoka blaza yako.
Mama e, mama e, mama e. Mama e, mama e, mama e. Kamkataa baba, kaenda kwa mwingine.
Kaenda kwa mwingine.
Karibu chakula.
Asante.
Karibu.
Wow.
Umepiga misimilai ama ndo unakula kula tu?
Kimoyoni moyoni tayari.
Oh, hey.
Kamkataa baba, kaenda kwa mwingine.
Kaenda kwa mwingine.
Mama e, mama e, mama e.
Mama e, mama e,
Mama e, mama e, mama e.
mama e, mama e.
Kamkataa baba, kaenda kwa mwingine.
Kaenda kwa mwingine.
Sawa sawa. Baby, chakula chako kitamu.
Oh. Kweli.
Walai nakwambia. Hivi tu hatujaanza kuishi pamoja. Je, tukija kuishi pamoja itakuwaje?
Ndo hapo sasa itakuwa balaa. Queen kama queen.
Mtoto anajua kupika wewe.
Ah, sijawahi kufeli kwenye kupika.
We.
Ah, mimi niko vizuri. Kwa sababu nishawahi kufanya kazi hotelini.
Basi Mungu hajakosea kunipa mrembo kama wewe.
Alafu nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa sababu warembo wengine wanakuwaga tu warembo lakini hawajui kupika.
Sana.
Au nadanganya?
Asilimia nyingi sana wapo hivyo.
Eh.
Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam, za saizi baba.
Safi mama. Samani mama yangu, samani. Nilikuwa naomba msaada univushe kwenye huo mto. Naogopa sije nikazama mama yangu.
Hapa hapa uzami.
Ah, we mama, miguu yenyewe mibovu hii. Nilikuwa naomba japokuwa nitafutie unisaidie hata kama 500 tu.
500.
Nipate nauli ya kurudia, manake peke yangu kurudi huko tashindwa, itakuwa jioni. Kwa nataka nipande gari.
500. Sasa 500 itakusaidia kweli?
Itanisaidia kwa nauli mamangu.
Haya, haina shida.
Mungu nisaidie. Jamani.
Sasa mimi ni 500 nimeona hela ndogo sana haitokutosha. Kwa hiyo chukua hii hapa, itakusaidia kwenye mambo yako mengine.
We mama. We mama, huyu si wanasema wanaita mwelfu kumi huo. Watu wa kiuni wanasema Msimbazi.
Ndio huyo. Msimbazi.
Sasa mamangu, mbona michenji sina hapa?
Hamna, hiyo nimekupa yote ya kwako.
We mama. Asante mamangu.
Usijali, usijali.
Mungu akubariki.
Basi inshallah, nashukuru.
Mamangu, umeolewa?
Ah, hapana, sijaolewa.
Basi mimi nakuombea dua mama, upate mume akuoe na ufanikiwe kupata utoto.
Basi inshallah.
Mungu ambariki.
Sawa, nashukuru kwa hiyo.
Mamangu.
Bana, namuona hapa ni binti mmoja mzuri, ni mrembo.
Tawile.
Tawile.
Sawa, basi jambo lake limeisha, jambo lake limeisha. Sasa kuna mambo nitakuwa nayaongea, utakuwa unaitikia baba, sawa? Baba wewe, sawa eh?
Tawile, Tawile. Tawile.
Haya, naanza.
Tawile.
Wewe mwana mama, oh, mwanga uliokuwa kwenye kichwa changu
Tawile.
Tawile.
Ninaenda kuuzima.
Tawile.
Utakapozima na wewe uzime kama ulivyozima huo mwanga.
Tawile.
Hiyo moja. Nyingine ya pili, huu mlingolilo ninauweka kwenye kioo ni mweupe.
Tawile.
Ninaenda kuutia weusi.
Tawile.
Kama utakuwa wewe mweusi.
Tawile.
Ninaenda kuuzima sasa mwanga ili na wewe usiwe na mwanga tena.
Tawile.
Kidoti.
Mimi nimefunzwa na nikafunzika. Upo?
Mimi kukuacha wewe itakuwa ni mtihani mzito sana.
Wanaume ndo maneno yenu.
Amini hivyo.
Najua vizuri tu.
Oho, mimi nakupanga.
Unaenda kwa mwingine nako.
Sasa wewe ulikuwa hutaki kumega na mimi nakurudishia, sikubali.
Unanifelisha.
Kausha kwanza, mwanangu, kausha mwanangu nini sasa?
Mwanangu unanifelisha. Unanifelisha mwanangu.
Sikia mwanangu, ya nini sasa kutoa jasho mwanangu? Acha nao wale wa shamba tu. Wewe nini Sema nini?
Unaona wale vile hapo?
Twenzetu bwana, chukua viatu ndoke, acha nao mwanangu. Bwana. Unanichanganya kwa hebu shika kwanza kiatu chako bwana.
Sema poa ataona mwanangu.